Ya siku ya leo bwana, da jioni ya leo nimekutana na dada ambaye so da nimejikuta nimevutiwa sana alivyovaa, so kapendeza sana siku ambayo ya East Africa bwana Miss, ambayo dada naye kaja hapa Mlimani City kawa kama mmoja ambaye yeye aliohudhuria, japo sura yake sio ngeni sana mimi kuonana naye, lakini sio moja mara mbili hivi. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Umependeza, umependeza sana.
Asante.
Hivi kwa nini sasa hivi wadada mpendi kusuka sasa hivi wengi cutting?
Ah, sijajua lakini mimi nimeanza kunyoa tangu 2012.
Pendi kusuka
Yeah. So kama sipendi, yani nadhani nimekuwa tu nikiwa hivyo.
kabisa. Bwana, hii gauni yako hii kwa nini rangi ni blue, rangi blue bahari eh? Hii kwa nini blue? Hii ni blue bahari au rangi gani?
Sijui mimi mwenyewe.
Eh?
Sijui. Wewe unaionaje?
Ah, mimi sijui. Huu mtindo unaitwaje huo?
Well, I have no idea. Sijui kwa kweli.
Hivi ulitoa wapi ya kupendeza hivi?
No, just fundi wangu tu ambaye ananishonea nguo kila siku, nimemwambia nataka nguo, akanitengenezea.
We, wacha we. Kwa hiyo
Na ni kitu ambacho nilikuwa sijakiona yani. Hajanionyesha.
we
Nimefika tu nimevaa.
hajakupima fundi.
Ah, ni fundi wangu kwa hiyo lazima ana vipimo vyangu.
Kwa vipimo vyako vyote anavijua.
Exactly.
Kavisave kwenye simu.
Ah, sasa kama kwenye simu, kwenye daftari, kwenye nini atajua. Yeah.
Kwa hiyo pale ndani tuna mamisi. Unategemea nani leo atawataibuka kuwa mshindi sababu wote unawajua. Yes.
Atakayefanya vizuri ndo atakayeshinda. Sijasema fulani ndo mshindi.
Nani? Unajua hata mimi najua na mimi hata ukienda sehemu unajua nakuwa na mtu wangu bwana yule bwana yule.
Utaona atakayefanya vizuri ndo atakuwa mshindi.
Basi mmoja, nitajie basi wawili ambao unakisia, basi tukisia.
Tena ninamkisia, nimekuja hapa mwenyewe nataka kuona surprise kwamba nani atafanya vizuri zaidi na nani ataibuka kidedea.
Lakini kuna mmoja kama mbamba hivi anaonekana wewe shachukua yule.
Mshindi wako.
Anaitwa nani yule?
Huyo mshindi wako wewe. Huyo mshindi wako wewe. Mimi nimekuja hapa nataka kuona kila kitu, nani ataibuka kidedea.
Ushaikuwa misi?
No, hapana.
Ushakushiriki kitu chochote cha umisi au madesigner?
Hapana.
Kweli?
Yes.
Kwa nini unapenda kuangalia mamisi? Yani unatamani da. Yaani
Well, nadhani napenda mambo ya urembo. Napenda kuona mabinti wasichana katika fani ya urembo. Na naona wengi wanafanya vizuri katika hiyo sekta. So yeah, nikaona why.
kwa nini mamisi zetu hawafiki mbali? Tunaona kwa mamisi kuna mfano Miss Tanzania kuna mmoja alipata nafasi la akatolewa kwa sababu ya nidhamu. Tumeona, nadhani pia ulishuhudia. Na Miss namba 2 ikabidi ya press pale, lakini mpaka leo hatujaona chochote. Wewe unaonaje, unatoa maoni gani hapo?
Sio kama hujaona chochote, itakuwa haujafuatilia. Miss namba 2 alienda, alifika katika hayo mashindano ya kufanya Miss World, lakini bahati mbaya wakatoa tangazo kwamba huu mlipuko wa COVID mashindano yakashindwa kuendelea. Kwa wameahirisha, wakasema watafanya March na kwamba washiriki wote wanatakiwa warudi katika nchi zao, wataendelea tena mwezi wa 3. Kwa hiyo mshindi namba 2 alienda, alikuwepo.
Nashukuru sana, unaonekana mfuatiliaji mmoja mzuri sana. Nimekutega afu umekubali. Kuna kitu ambacho nataka kukijua. Wanasema nidhamu. Wakati wanamchagua nidhamu wa kuiona.
Unajua, mimi naona kuna kuteleza. Ukiacha wewe kuwa misi au kuwa sijui nani, lakini bado wewe ni binadamu. Sawa? Kuna vitu unakuwa unavifanya labda pasipo kujua, au wakati huo unafanya haujui madhara yake yatakuwaje, this and that. So mimi naona tu ni katika hali ya kibinadamu ilitokea, lakini kwa sababu hauruhusiwi, ni kama unapopewa mkataba kazini kwamba hautaki kufanya hichi na hichi na hichi, lakini ikija ikitokea basi utaadabishwa kwa sababu mkataba umesema hivyo. Lakini kwa ishu yake naona labda ilikuwa swala tu la kibinadamu.
Mchongo.
Mchongo gani? Mimi sijui kama ni mchongo. Naona tu ilikuwa ni swala la kibinadamu tu. Kuna
Nasikia watu bwana yule misi wa kumtaka ende kushiriki, kuna misi wao walimwandaa kwa sababu tu ya ungenge bwana ngeli kama ikuwa sawa hivyo, kuna bwana huyu atakwamisha mchongo. Watu bwana namba 2 anaongea vizuri Kiingereza, bwana huyu aende, si ndio ilikuwa hivyo?
No, I'm not so sure. Sijui kama hicho ndio kilikuwa kigezo kikubwa.
Ilikuwaje? Hivi kigezo unadhani ni nini kikubwa
Kwenye nini?
kwenye nidhamu? Unadhani nidhamu mtu anaweza kumfanyia mtu mtoe kwenye reli na ashakuwa mshindi?
Sasa nidhamu inategemea amefanya kitu gani ambacho mimi pia sijui. Najua tu ni kosa la kinidhamu, ila sijui kabisa kafanya nini.
Sawa, wewe unafuatilia mitindo, unafuatilia mimisi na unajua protocol nyingi, sababu lazima uwe mtu wa kufuatilia. Sawa. Hivi kosa gani kwenye misi nadhani mtu anaweza akatolewa nafasi moja kuwekwa mtu mwingine?
Makosa yako mengi, tukianza kuzungumzia hapa tutakesha.
Makosa yako mengi sana, lakini kwenye mambo ya urembo, hata mnapokuwa kambini mnaambiwa, mnaelekezwa do's and don'ts, kwamba hichi hutaki kufanya, hichi utafanya hivi na hivi na hivi. So ikija kutokea umepewa adhabu ya kinidhamu, kwenye nidhamu kuna mambo mengi. Kuna mambo mengi. Kwa hiyo I really have no idea what happened. Yeah.
Bwana, si tumalizie kidogo swali ambalo nakutoa nje ya lele, maana kama unatafutwa hivi bwana tayari. Bwana, kwa nini wanawake sasa hivi wengi utamkuta ana iPhone mkononi? Dada wengi.
Ndio research yako umefanya Sasa unaniuliza mimi ni kujibu yani?
Research yangu hiyo.
Kwa nini? I don't know. Sijui.
Yaani inatokea tu mnapenda.
Ah no, sio kila mtu ana iPhone, sio kila dada ana iPhone. Wengine wana Android. Yaani kila mtu ana kitu anachokipenda. Sio wadada wote. Kwa hiyo kama research yako imekwambia kila mdada ana iPhone, mimi naona wachache.
Wachache. Asante bwana, jina ni nani pale Instagram?
Linda Brazen.
Ah, Linda ja. Kwa kujificha kote Linda bwana. Bwana, si nikuache kidogo bwana, kazungumze.